Ndio mzigo ninao.
Kwa nini nitumie nguvu nyingi kushindana na mtu mdogo kama yule?
Mbona kwenye hiki chumba naishi mimi na mume wangu?
Lile begi lina thamani zaidi ya maisha yako.
Mzigo utafika, ondoa shaka.
Wewe si unajua hatunaga kazi mbovu sisi.
Naitwa Alfredi.
Shoga, ile begi lina hela. Safina, nimechoka. Tumezunguka kila sehemu tunaenda.
Alo bosi. Ndio. Ndio mzigo ninao. Ndio. Lakini hata kama nina shida siwezi kufanya hivyo lakini. Okay. Sawa. Sawa. Lakini Begi.
La watu Begi. Begi. Begi, Begi.
Shoga, ile begi lina hela. Umesemaje? Ile begi lina hela. Hapo hapo kwenye hela. Subiri kwanza, mchongo nimepiga mimi ndo kufungua ili iweje. Mume wangu. Mume wangu.
Yes, mke wangu.
Vipi mume wangu? Umefika muda mrefu sana?
Hapana, hapana. Nilikuwepo muda kidogo lakini sio muda sana kwa sababu ni kama dakika ya 10 nyuma. Vipi lakini mnaendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri. Vipi kuhusu kazi, umepata?
Kazi gani?
Si umetoka hapa nyumbani umesema unaenda kutafuta kazi.
Kazi sikufanikiwa mke wangu, kwa sababu bosi alitakiwa kuja kutoa kazi hakuwahi, kwa hiyo tukajikuta tumekosa kazi watu wote pale.
Na vipi kuhusu hicho kitambaa cha shingoni?
Kitambaa?
Kumbe kuna tambo 60,000 70,000 dukani vinapatikana hivi.
Hiki kitambaa ni cha muda lakini.
Kitambaa cha muda? Wakati hiki kitambaa sijui kukiona ndani hata siku moja. Na hiki kitambaa kinaonekana kinanukia kimetoka dukani. Simu inaita, pokea. Pokea wewe. Pokea.
Kwanza Alfred yuko wapi?
Nilijua tu lazima muulizie mwanao. Maana ukitokaga huko hatua ya kwanza kumtaja Alfred. Kaenda nje kucheza.
Ya, lazima nimuulizie kwa sababu yule ndo jembe langu. Ile ndo mboni ya jicho langu. Yule ndo kamanda wangu. So wewe mwenyewe unajua yule ndo mtoto wetu wa pekee. Kwa hiyo lazima nionyeshe kumthamini.
Halo?
Halo?
Mwenye begi yuko wapi?
Mwenye begi hayupo.
Basi mtafute mpe begi mara moja.
Aya, sawa.
Vipi mke wangu? Mbona unawaza hivyo? Eh? Shida nini? Siwazi sana. Najua kwa nini unawaza. Tahakikisha napambana kwa kila hali na mali. Nahakikisha napata pesa za kwenda kukutibia. Tafanya kila aina ya kazi yoyote. Nihakikishe unakuwa sawa. Sawa mke wangu. Najua mimi ndo sababu. Laiti kama nisingetaka kuwahi kuitwa baba, yote haya yasingetokea. Kwa hiyo haupaswi kulia mke wangu.
Najua mume wangu unapambana sana kwa ajili yangu, Lakini naona kama nimeshakuwa mzigo mkubwa sana kwako.
No, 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 no. Mke wangu, usiseme hivyo. Eh? Mbona mimi sijakata tamaa hivyo? Kwani ukate tamaa hivyo? Unanifanya nijisikie vibaya. Sawa? Napambana kwa ajili yenu. Napambana mpate chochote hapa nyumbani. Mimi naamini muda ukifika utakuwa sawa. Sawa mke wangu. Sawa.
Mbona umekuja mwenyewe? Begi liko wapi?
Imetokea taharuki kidogo. Nilipopiga simu amepokea mwanamke. Na ubaya zaidi, ile simu napiga kwa sasa hivi haipatikani. Sijui Suku amefanya kitu gani. Nitajitahidi begi lipatikane.
Labonta, lile begi lina thamani zaidi ya maisha yako. Na endapo lile begi litapotea, sijui mkurugenzi atanielewaje.
Naomba unisamehe sana. Na nakuahidi haitajirudia tena. Kingine, na vijana wangu ambao nawaamini sana. Yule Suku ni mtoto mdogo sana. Na hakikisha tutamtafuta na tutampata na begi litakuja. Wacha nikatafute begi.
Endapo hilo begi litapatikana, nitakukubalia ombi lako.
Serious?
Yeah.
Katika maisha yangu haujawahi kunipenda. Na siku zote umesema hauna hisia na mimi. Nitaamini vipi kama unanipenda kweli?
Make sure begi linapatikana.
Begi linakuja.
Alikuwepo hapa.
Sasa yupo wapi?
Ni mmoja akiwa amelala hapa hapa.
Safina, nimechoka. Tumezunguka kila sehemu tunaenda Safina. Ukasema ipo sehemu fulani, tunakuja hapa hayupo.
Sasa unachokaje kama hivyo? Kwa mfano kungekuwa na pesa humu ungesema umechoka.
Hapana Safina. Huu msara wako utaubeba mwenyewe.
Msara wangu kivipi? Wewe ndio ulikuwa kibebe kufungua begi. Sasa unachokaje kama hivyo? Tuendelee kumtafuta tutampata.
Najua nimefanya kazi na nyie kwa muda mrefu sana. Na waamini ni vijana wangu wa kazi. Suku ameleta uhuni. Hadi sasa hivi begi halijafika. Hivyo basi, naomba mfuatilie anapokaa na mniletee ripoti kamili.
Advance kwanza.
Tumefanya kazi kwa muda mrefu. Ondoa shaka kuhusu pesa.
Kamanda, Labonta na kazi chafu, tupige kazi.
Niwape siku ngapi mtamfuatilia anapokaa?
Hapo tupe siku kama mbili.
Mzigo utafika, ondoa shaka.
Haina shida.
Penina, mimi naona kwa kweli nimechoka. Hivi unaonaje tukaache kwa siku ya leo tukaendelea kesho?
Safina, tunawezaje kukaa na mzigo wa watu? Ujue hii ni kesi.
Sasa tutafanyaje?
Angalia simu kwenye begi humo.
Simu yenyewe haiwaki, imezima.
Sawa, nimekuelewa. Twende nyumbani, kesho nayo pia ni siku.
Oi, oi. Vipi babu? Eh?
Blaza samani.
Sasa siku hizi umeona hapa ndo jalalani pa kuja kuokota makopo.
Hapana blaza, mimi najitafutia riziki tu, mimi sio mwizi.
Sawa, ndio riziki unaweza ukajitafutia, lakini ndio uje utafute riziki kwa nyumbani kwa watu ndio uokote makopo.
Nisamehe.
Okay, sawa. Chukua na hilo ondoka nalo.
Asante. Alo boss. Yule mtu sasa tushampata. Tushapeleleza anapokaa. Ah, basi sawa. Hemu tupe siku ya kesho tutakuwa tushamaliza. Wewe si unajua hatunaga kazi mbovu sisi. Yaani uwaga sisi tukipiga, tunapiga kama pele. Tunamaliza kila kitu. Okay, sawa. Sawa.
Kuna vijana very special sana nimewatuma. Na nahakikisha kwamba watamtafuta Suku sako kwa bako na watampata. Kwa hiyo madam, nikutoe hofu kuhusu ile jambo uliloniambia siku zile, usije ukabadilisha.
Rabota, tuko nje ya muda. Cha msingi ni begi lipatikane.
Ondoa shaka. Mimi naendelea kukazia kuhusu begi litapatikana. Begi litapatikana bila shida. Na kwa wale vijana niliowatuma, yani wale wanataka option mbili, lije begi au ije maiti na begi au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo nimwambia mimi ninachotaka begi. Wale vijana niliowatuma wapo tayari kufa kuliko kuishi. Kwa hiyo ninawaamini. Yaani wale ni zaidi ya panyarodi. Kwa hiyo madam, wala usijali kuhusu begi.
Kadri unavyozidi kuchelewa, hiyo kazi nitampa mtu mwingine.
Usiseme hivyo. Unajua mtu hata uwe mbabe vipi, kwenye mapenzi lazima uwe mpole. Ndio maana unaambiwa simba mkali lakini anazaa. Unajua toka uniambie ile jambo kwamba nikilipata begi utanikubalia ombi langu, yaani nimekuwa najituma zaidi ya uwezo wangu niliokuwa nao. Kwa hiyo kimsingi naomba usibadilishe wazo lako.
Na ukumbuke, kadri unavyozidi kuchelewa, ile ombi lako nitalisitisha.
Ondoa shaka, begi utalipata. Mbali na kunikubalia, hii ni kazi yangu.
Sitaki mbambamba, begi lipatikane.
Haina shida. Umefanya jambo zuri sana kujua kwamba Suku anakaa sehemu gani. Sasa cha kufanya, hakikisheni mnapeleleza lile begi lipo ndani kwake au liko wapi. Sawa?
Sawa.
Labda niwaoneshe begi lenyewe jinsi lilivyo picha. Mmeliona?
Hamna shida.
Sasa endapo hilo begi mkilifungua ndani, hamtabaki salama.
Sawa.
Na msilete ujanja. Lile begi nataka lifike kwa mkurugenzi.
Nakuelewa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Sawa. Kafanyeni kazi. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani kijana mzuri?
Naitwa Alfredi.
Sasa hapa nina zawadi yako. Hii pipi moja ni ya kwako, sawa? Hii nyingine utampa baba. Utampa nani?
Baba.
Bye.
Zawadi?
Zawadi yako. Zawadi ya pamoja yangu yako.
Ni nani kakupatia hizi zawadi?
Kanipa anko kwa alikuwa na nywele nyingi na ndevu nyingi.
Okay. Unaweza kunipeleka kwa huyo wangu wako?
Baba, ni hapa hapa.
Ni hapa. Hapa ndipo nilipopia hizo zawadi.
Ndio.
Okay, sikiza mwanangu. Siku nyingine ukipewa vitu na mtu usiyemjua, usikubali kuchukua.
Ndio baba.
Sawa. Sasa hii moja kula wewe. Halafu hii nyingine utaenda kumpa mama yako, sawa? Mama yako akikwambia baba kaenda wapi, mwambie baba katoka. Sawa? Nimekusema nini? Usikubali kuchukua vitu vya mtu
Nisiyomjua.
Haya, bye. Sawa eh? Haya, kwaheri eh?
Siku zote kunguru muoga huwa anaficha mbawa zake, lakini wewe mbawa zako umezitanua, wala huhofii chochote. Labda nikwambie kitu, sehemu ulokanyaga wewe si tushakanyaga kitambo sana. Kingine, familia yako yote ipo katika mikono yangu. Suku. Hatima ya familia yako ni lile begi ulilete.
Najua mnataka begi kutoka kwangu na begi lenu lipo, ila kwa bahati mbaya begi lenu liliibiwa, lakini nitafanya kila linalowezekana mpate begi lenu, ila nilikuwa naomba muiache familia yangu, ile ndio furaha yangu, sina furaha nyingine zaidi ya ile.
Yaani unaongea kirahisi sana, unaona ni rahisi sana kusema begi limepotea. Nimechoka kusikiliza taarabu zako kwenye masikio yangu. Naomba ulete begi.
Lakini naomba kurudia tena kwamba naombeni muiache familia yangu, sina mengi zaidi ya hilo. Hilo tu, familia yangu ndio kila kitu kwangu.
Hii shati ni nyeupe na unaichafua. Siku zote mpumbavu kama wewe akishika nguo yangu, adhabu yake ni kifo. Kinachokusaidia wewe hadi sasa hivi ni lile begi, kwa sababu una ushahidi wote. Kuua kwangu sio kitu kizito sana, kuona damu kwangu ni kitu chepesi. Suku, naomba ulete begi.
Najua hamwezi kuniua kwa sababu nina begi lenu, lakini familia yangu muiache ikiwa salama.
Hatima ya familia yako ipo katika lile begi. Mimi naona tunatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kijana mdogo sana. Kuna wakati lazima ufanye maamuzi magumu ili uweze kupata kile kitu unachokitaka. Kimsingi nishatumia mbinu nyingi sana jinsi ya kumshawishi alete lile begi, lakini anaonekana yule kijana ni shupavu na shujaa, hataki kabisa kulileta lile begi. Kwa nini nitumie nguvu nyingi kushindana na mtu mdogo kama yule? Ni vizuri nikamalizana naye kabisa. 50 zake, 50 zangu.
Kuna utofauti mkubwa sana kati ya uwerevu wa akili na mwili. Sisimizi ni mdogo, lakini anaweza kuchimba shimo akajifukia. Tofauti na tembo, ana mwili mkubwa lakini hawezi fanya hivyo.
Hebu ning'ang'amue nijue nikanyagapo. Kingine, punguza vifundo vya maneno, nijue shabaha ya maneno yako.
Kimsingi unaniacha derema na sijui kitu gani unataka kuzungumzia.
Una mwili mkubwa sana ila huwezi kuutumia. Nimeshaifahamu akili yako. Unataka umuue Suku. Ukimuua tutapoteza kila kitu.
Sasa tunafanyaje aliyakuwa anaendelea kunisumbua? Tunataki kuonesha ushirikiano wowote kuhusu lile begi.
Nina plani. Nikikupa plani yangu mimi, ombi lako la mimi na wewe kuwa na wapenzi litakuwa limekwisha. Na endapo plani yako wewe itatimia, basi ombi lako litakuwa limetimia.
Wewe mbona unachungulia kwenye chumba changu?
Samani, najua haunijui wala sikufahamu, lakini nimesikia uvumi kwamba hiki chumba huwa anaingia mke wangu, kwani nipo kwa ajili ya kufanya upelelezi wangu.
Mke wako? Mbona kwenye hiki chumba naishi mimi na mume wangu?
Sasa nimesikia hizi taarifa, kwa hiyo nimekuja kufanya upelelezi wangu. Kwa hiki chumba mke wangu huwa anaingia, na ndio maana nilikuwa najaribu kuangalia upelelezi wangu.
Mume wangu unamjua wewe?
Mume wako anaitwa Sugu. Kuwa na amani.
Wa mwambaye, rudisha mzigo wa watu.
Mzigo gani?
Una lile begi, rudisha, usijizime ufahamu.
Begi lipi?
Lile begi uliloambiwa urudishe, lirejeshe. Mpaka sasa ninavyoongea, sidhani kama familia yako ipo kwenye usalama. Rudisha ule mzigo,
Familia yangu.
usijizime data.
Safina, ile begi unadai tupeleke polisi? Unapeleka polisi? Wewe unajua kilichokuwa huko mwenyewe unakiona kitu cha hatari, tunapelekaje polisi?
Oya Machula. Vipi? Hilo begi umepata wapi?
Liba huko.
Hilo begi umepata wapi?
Liba huko.
Leta hilo begi. Leta begi.
Sasa nimetumia akili ile ya kubadilisha location nikajua anaweza akaja na maskani. Madam, umeona? Ana begi. Nilikwambia huyu ni wa kumuua tu. Hatupotezea muda. Kaa mbali. Endapo utamsogelea mke wako, nitatikisisha ubongo huo.
Kijana mzuri kama wewe unaweza kukubali familia yako ikateketea kwa sababu ya begi? Begi liko wapi?
Madam, nisikize madam. Begi lilipotea.
Shit. Ua.
No! Hapana. Begi hili hapa. Begi. Good boy. Madam, begi limepatikana. Safi sana.
Shit. Hakuna chochote ndani.
Hakuna kitu.